Wa an Amr ibn Kharija radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimina wa huwa ala rahilatihi wa lu'abuha yasilu ala katifayya. Imepokewa na Amr ibn Kharija radhiyallahu anhu, hadithi nyingine ya Amr ibn Kharija radhiyallahu anhu anasema alituhutubia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kule Mina, wa huwa ala rahilatihi, na hali yeye yuko katika mnyama wake, waluabuha yasilu ala katifayya, na ute wa mnyama huo unatirizika juu ya mabega yangu. Anasema huyu sahabi Jalil Amr ibn Kharija, Mtume alituhutubia fi Mina, katika uwanja ule wa Mina, wa huwa ala rahilati, Mtume anahutubia na huko yuko juu ya mnyama wake, ngamia wake. Waluabuha yasilu ala katifayya, na ute wake, ute wa mnyama huyo, ute wa ngamia huo unatirizika juu ya mabega yangu, ute unatirizika juu ya mabega yangu. Alhadith akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu. Darajatu alhadith, alhadithu sahihun faqad sahahahu at-Tirmidhi wa fihi Shahr ibn Hawshab mukhtalafun fihi wa wathaqahu al-Bukhari wa yu'ayyiduhu ma thabata fi al-Bukhari wa Muslim wa ghayrihima anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara al-Uraniyina bi an yashrabu min abwali al-ibil. Inatilia nguvu hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha Uraniyin, kabila la Uraniyin wanywe mikojo ya ngamia, wanywe mikojo ya ngamia. Walikuwa wanaumwa na matumbo, Walikuwa na maradhi ya matumbo. Wakenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawambia, ya Rasulullah, sisi tunaumwa na matumbo, tupe dawa. Mtume akawaamrisha wakanywe mikojo ya ngamia na maziwa yake, wakanywe mikojo ya ngamia na maziwa yake. Qala fa idha kana albaulu tahiran, ikiwa mkojo wa ngamia ni tahara, falluabu aula, ute wake ni aula kuwa ni tahara. Mnaelewa? Mikojo ya ngamia ni tahara, sawa, bali ni dawa. Kwani mikojo ya mbuzi je, ni tahara au ni najisi? Ya haji, mikojo ya mbuzi ni najisi au ni tahara? Tushasoma bwana, tushasoma haya. Tahara, kila mnyama anayeliwa, narudia, kila mnyama anayeliwa mikojo yake na kinyesi chake ni tahara. Kila mnyama anayeliwa mikojo yake na kinyesi chake ni tahara, si najisi, sawa eh? Kwa hiyo ngamia mikojo yake ni tahara, mbuzi, ng'ombe kinyesi chao pia ni tahara, sawa eh? Lakini ngamia inazidi kwamba mikojo yake ni tahara na ni dawa ya tumbo, sababu Mtume aliwaamrisha ujumbe huu wa Uraniyin wanywe mikojo ya ngamia ni dawa ya tumbo. Qala fa idha kana albaulu tahiran falluabu aula, kwa hiyo ute wa ngamia ni aula kuwa ni tahara, sawa eh? Ute wake ambao ulikuwa ukitirizika katika mabega ya huyu sahabi, kwa hiyo ute ule wa ngamia sio najisi. Mufradatu alhadith: Mina, Mina bitanwini, minan au munan, ahadu almashair almuqaddasa fiha aljamaratu thalath. Uwanja ule wa Muna ndio kuna zile jamaratu thalath ambavyo zinapigwa vijiwe siku zile tatu za ayamu tashriq. Wa yushra'u almabitu fiha layali alayami almadudat, ni sunna kulala pale Mina katika zile siku maalumu, siku za tashriq. Wa hiya adna almashair min Makka, na hiyo ndiyo karibu ya mashair na Makka, hiyo Mina. Wa fiha al'an jami'u almarafiq wal khadamat allati tusahilu ala alhaji adaa nusukihi. Asema katika Mina sasa hivi kuna manufaa yote, kuna shughuli zote, kuna huduma nyingi ambazo zinamsahilishia mwenye kuhiji kutekeleza ibada yake. Minaturiq, kuna njia, waljusur, kuna briji, walma, na maji, walkahraba, kuna moto kule, stima ipo, wa ghairi dhalika min alkhadamat, na minginezo katika huduma nyingi sasa hivi zipo, kinyume cha zamani. Zamani kulikuwa kule Mina hakuna chochote, hakuna nyumba, hakuna umeme, hakuna lolote, hakuna maji wakati wa zamani, Lakini sasa hivi huduma zote zinapatikana pale Mina.
Wasayati tafsilu ahkami almanasiki fiha wa tahdiduha insha Allahu taala, itakuja kupambanuliwa hukumu za ibada ya haji wa tahdiduha insha Allahu taala. Tuko katika masala ya kuelezea utahara wa ute wa ngamia. Rahilatihi, katika hadithi wa huwa ala rahilatihi, Mtume anatutolea khutba na yeye yuko katika ngamia wake. Rahilatihi bilhail muhmala hiya min alibili saliha liannaha tarhalu. Rahila ni wale ngamia wanaofaa kusafiria, ndio wanaitwa arrahila. Arrahila ni yule ngamia ambaye afaa kusafiria, liannaha tarhalu. Jamuha rawahil, jamu ya rahil ni rawahil, ndio jamu ya rahil, rahila. Waqala ba'dhum arrahilatu min alibili albairu alqawiyu ala alasfari walahmal, ni yule ngamia mwenye nguvu kwa safari na kwa kubeba mizigo. Baadhi ya maulama wanasema arrahila ni yule ngamia albairu alqawiyu ala alasfari walahmal, ngamia ambaye ana nguvu kwa safari na ana nguvu kwa kubeba mizigo pia anaitwa arrahila. Luabuha bidhammi lami fa'ainin au fa'ainin muhmala, luabuha bidhammi lami fa'ainin muhmala wa ba'daha alalifu ba'un muwahhada wa ba'da alalifi ba'un muwahhada. Luab huwa ma sala min alfami, ni kile kitu kinachotirizika kutoka katika mdomo, ndio luab. Wa huwa ihda asarati alhadmi sailun lazijun la launa lahu, ni mtiriziko ulio unaoteleza ambao hauna rangi. Yamilu ila alhumudha wakta ifrazihi, unapondokea kwenye uchachu wakati unapotoka. Wakati unapotoka unakuwa chachu chachu ule ute wa huyu ngamia. Yasilu sala sayalan wa sayalanan jara. Yasilu bimaana yajri, yasilu ala katifaya, ule ute unatirizika juu ya mabega yangu. Anasema usahabi Amr ibn Kharija. Yasilu hii ni mudhari wa sala sayalan wa sayalanan, masdar ya sala. Alkatif bifathi alkafi wa kasri tai akhiruhu fa, wa huwa adhmun aridun khalfa almankibi. Adhmun aridun khalfa almankibi ni mfupa mpana ulio juu ya nyuma ya bega. Adhmun aridun khalfa almankibi ndio unaitwa alkatif, mfupa uliompana ulio nyuma ya mankib, maana bega. Takunu lilinsani, huu unapatikana kwa mtu, walhayawan, na mnyama. Muannathuhu hadhi muannatha, alkatif muannatha, jamuhu aktaf, mabega. Katifu ni mufrad, jamuhu aktaf, mabega. Hii ilikuwa ni kuelezea mufradat hadha alhadith. Faida za hadithi hii. Alfaidatu alula, taharatu luabi albair, utahara wa ute wa ngamia. Utahara wa ute wa ngamia, kwamba ngamia ute wake ni tahara, wa annahu laysa binajsin, wa kwamba si najisi. Wa hadha biijma'i almuslimin, na hii ni kwa itifaki ya Waislamu. Dhalika anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yara al-lu'aba yasilu ala Amr ibn Kharija wa lam ya'muru bighaslihi. Mtume sallam alikuwa akiona ute ule unatirizika juu ya mabega ya huyu sahabi Amr ibn Kharija, na Mtume hajamuamrisha kuosha. Mtume hajamuamrisha kuosha. Wa iqraruhu ala shay'i min sunnanihi au min sunnatihi, kuthibitisha kwake jambo, Mtume akithibitisha jambo, hii inahesabika ni katika sunna zake. Sunna za Mtume kama wanavyosema wanavyoelezea maulama, as-sunna ma udhifa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min qawlihi wa fi'lihi wa taqririhi wa sifatihi al-khuluqiyya wal khalqiyya. Takrir, maneno yake, vitendo vyake, uthibitisho wake pia ni sunna. Uthibitisho wake pia ni sunna. Mmenielewa? Akithibitisha jambo, Hata kama hakulisema, hakulifanya, lakini amethibitisha kwamba jambo lile linafaa, pia linahesabika ni sunna. Kwa mfano, Asma bintu Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha anasema dhabahna farasan fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam faakalnahu, tulichinja farasi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamla farasi. Tulichinja farasi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaambiwa kwamba fulani wamechinja farasi wakamla, Mtume akathibitisha hilo. Hiyo ndio ikrar, ndio takrir. Kuthibitisha pia ni sunna, sawa eh? Kwa Mtume akithibitisha jambo kwamba linafaa pia linahesabika ni sunna. Ndio hii Mtume alimuona huyu sahabi ute wa ngamia wake unatirizika katika mabega ya sahabi huyu, Mtume hakumwamrisha aoshe nguo zake, kuonesha kwamba ute wa ngamia ni tahara, si najisi. Wa iqraruhu ala shay'i min sunnatihi, kuthibitisha jambo Mtume ni katika sunna zake. Wa ala fardhi annahu sallallahu alaihi wasallam lam ya'lam fa inna Allah ta'ala ya'lam, ikikadiriwa kwamba Mtume hakujua hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Walau kana najisan lam yuqirrahu Allahu alayhi, lau ingekuwa ute wa ngamia ni najisi, Allah asingemthibitisha mtume wake kwa hilo, angemfahamisha, angempa wahi kwamba ute wa ngamia ni najisi, mwambie huyo sahabi aoshe nguo zake. Ingekuwa mtume hajui, Allah angemfahamisha pale pale, angemteremshia wahi, sawa eh? Idhan fa iqraruhu alayhi dalilun ala taharatihi, uthibitisho wa mtume saa sallam ni dalili ya utahara wa ute wa huyu ngamia. Qala mithlu luabihi ala sahihi bauluhu wa rauthuhu, ni mfano wa ute katika kauli sahih, mkojo wake, kinyesi chake. Fa innahu tahirun, kwani mkojo huo na kinyesi hicho ni tahara. Lihadithi luraniyina wa ghairihi, kwa hadithi ya hao uraniyin na nyinginezo. Uraniyin ni watu walikuja kwa Mtume saa sallam, kabila hilo na kabila jingine linaitwa kabila tu Uqul. Walikuja kwa Mtume saa sallam kama Waislamu, walikuja kama Waislamu, wakaja kwa Mtume saa sallam, wakahudhuria pale kikao chake, halafu ndio wakashikwa na tumbo. Wote wale wakawa na maradhi ya tumbo. Mtume saa sallam akawaamrisha wende kwa wachungaji ngamia wanywe mikojo ya ngamia na maziwa ya ngamia. Wakenda wakakuta wachungaji ngamia, wakachukua ngamia wale wakanywa mikojo yao, wakanywa na maziwa yake, wakapona. Halafu wakawaua wale wachungaji ambao ni masahabi eh? Wachungaji ngamia hao walikuwa ni masahabi, wakawaua wakawamaliza, halafu wakaritadi, wakatoka katika Uislamu. Mtume saa sallam akatuma masahaba wakenda wakawaua wale hawa Uraniyin na Uqul. Umenielewa eh? Baada ya kujidhihirisha kwamba ni Waislamu kwa Mtume, akawapa dawa ya kunywa mikojo ya ngamia na maziwa, wakapona, halafu wakawaua masahaba. Unaona eh? Mtume aliposikia hivyo akawatuma masahaba wakawafuatilie wale na kwenda kuwamaliza hawa makafiri ambao walijitia kwamba ni Waislamu, kumbe sio Waislamu. Qala alfaida thalitha mathalu lbairi sairu bahimati lan'ami wa ghairiha min alhayawanati tahira fi hali lhaya, ni mfano wa ngamia wanyama wote. Wanyama wote, bahimatul an'ami ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, ndo wanaitwa bahimatul an'am. Kwa sema mithlu lbairi sairu bahimatil an'ami wa ghairiha min alhayawanati tahira fi hali lhayati, ni mfano wa ngamia wanyama wote na wengineo katika wanyama waliotahara katika hali ya uhai. Katika hali ya uhai ute wao pia ni tahara, na mikojo yao na kinyesi chao, wanyama hao wanaoliwa walio katika uhai, ng'ombe, mbuzi na kondoo, kuku kinyesi chake pia ni tahara, si najisi eh? Kila mnyama anaeliwa. Wa ghairiha min alhayawanati tahirat, katika hali ya uhai, linususiha alkhasa, kwa nafsi zake maalumu, lilillati alwahida aljamia bainaha wa baina albair, kwa sababu moja inayokusanya baina ya wanyama hawa na baina ya huyu ngamia.
Wote wana ila moja, sababu moja, kwamba ni wanyama halali kula nyama zao. Kwa hiyo kinyesi chao na mikojo yao ni tahara na ute ni tahara, sio najisi. Alfaida arabia, jawazu alkhutbati walmauidha ala arrahila, kujuzu kutoa khutba na mauidha juu ya ngamia inajuzu, kama alivyofanya Mtume swalla sallam, kama alivyofanya Mtume swalla sallam kutoa khutba juu ya ngamia ni jambo la faa. Alfaida arabia alkhamisa, istihbabu alkhutabi walmawaidhi ala alamkinati alaliya, sunna ya kutoa khutba na mauidha kwa mahali palipo juu, liannahu ablaghu fil i'lami, kwa sababu hufikisha zaidi kwa kufahamiwa, walifaham, wa yahsulu bihi ala almaqsud, na upatikaniwa makusudio. Ni sunna kuhutubu mahali palipo juu. Ndio maana khatib katika siku ya Ijumaa anahutubu juu ya mimbar, mahali palipo juu. Ni sunna kwa sababu ni haraka zaidi kufikisha ujumbe kwa watu, hasa hasa walio mbali. Sawa, eh? Kwa ni sunna kuhutubia na kutoa mauidha ala al-amkinati al-aliya, kwa mahali palipo juu, liannahu ablaghu fil i'lami, linazidisha zaidi katika kufahamisha na kujulisha watu na kuelimisha. Wayahsulu bihi ala almaqsud, pia hupatikana kwa hilo makusudio. Alfaida sadisa, istihbabu alkhutba thani ayami tashriqi bimina min waliyi amri almuslimina au naibihi, sunna ya kutoa khutba siku ya pili katika siku za tashriki tatu pale Mina, kutokana na waliyu amri almuslimin, kiongozi au naibu wake. Ni sunna atoe khutba kiongozi wa Waislamu kule mamlaka au naibu wake, liyuallima nnasa baqiyata ahkami almanasik, ili wawafundishe watu yani hukumu zilizobakia za ibada ya haji, wa wadai albait, na pia hukumu ya kuiaga alkaaba. Zile ni siku za mwisho mwisho za haji. Kwa ni sunna imamu wa Waislamu, kiongozi au naibu wake, sasa hivi ni mufti almamlaka, au anamweka mmoja katika wana maulama, anatoa khutba kwa ajili ya kuwaelimisha watu zile ibada za haji zilizobakia. Qala fa inna hadhihi alkhutbata minhu sallallahu alaihi wasallam hiya fi dhalika alyawm, khutba hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika siku hiyo ya pili katika ayamu tashriqi athalatha. Alfaida sabia, jawazu ja'li alkhatibi man yusaiduhu fi muhimmatihi tahtahu fi iblaghi khutbatihi wa tawjihi nnasi au taskitihim au tartibihim, kufaa kuweka khatibu atakayemsaidia katika umuhimu wake huo. Jawazu ja'li alkhatibi man yusaiduhu fi muhimmatihi, inafaa khatibu kuweka atakayemsaidia katika umuhimu huo, fi iblaghi khutbatihi, katika kufikisha khutba yake, wa taujihi nnasi, na kuwaelekeza watu, au taskitihim, au kuwanyamazisha, au tartibihim, au kuwapangilia pale. Wala yu'tabaru hadha min at-taali walkibriya, hii haizingatiwi ni katika kujifanya mkubwa mtu, maadama alqalbu mutmainna, muda kwamba moyo wa mtu umetulizana. Haiambii kwamba khatibu yule ana kibri, ananyamazisha watu au anaweka watu wanyamazishe watu. Hiyo sio kibri, bali ni sunna, bali ni jambo linafaa, Ni jambo linafaa khatibu kuweka mtu anayemsaidia katika kufikisha ile khutba yake au kuelekeza watu au kuwanyamazisha, ni jambo linafaa, si kwamba ni kibri. Alhadithu alkhamis wal ishrun wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu almaniya thumma yakhruju ila as-salati fi dhalika ath-thawb wa ana anzuru ila athari alghasli, muttafaqun alayhi. Hii ni hukumu nyingine ya manii. Je, manii ni najisi au ni tahara? Hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Mtume SAW sallam akiosha manii, thumma yakhruju ila salati fi dhalika thawb, kisha anatoka kuelekea katika sala kwa nguo hiyo hiyo. Wa ana andhuru ila athari lghasli, na mimi naangalia athari na alama ya kuosha kwake huko. Mama Aisha anaelezea Mtume anatoka kwenda katika swala na mimi ninaangalia athari ya nguo yake. Muttafaqun alayhi. Walimuslimin Laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fayusalli fihi, nilikuwa nikiyasugua manii katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyasugua, fayusalli fihi, kisha Mtume anasali kwa nguo hiyo. Wa fi lafdhin lahu laqad kuntu ahukuhu yabisan bidhufuri min thawbihi. Mama Aisha anasema nilikuwa nikiyasugua manii hali ya kuwa ni makavu kwa kucha zangu kwa nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Hadithi hizi zinaelezea utahara wa manii. Sawa, eh? Hadithi zinaelezea utahara wa manii. Laqad kuntu ahukuhu yabisan bidhufuri min thawbihi, nilikuwa nikisugua manii hayo hali ya kuwa ni makavu kwa kucha zangu katika nguo yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mufradatul hadith: almaniyu huwa sailun abyadu ghalidhun, manii ni mtiriziko mweupe mzito. Tasbahu fihi alhayawanatu almanawiya, ambapo huogelea katika hayo manii zile hayawanat za manawia zile, yale mayai yale mayai. Manshauhu ifrazatul khisyataini, asli yake ni kutoa kwa zile khaswataini, hasua zile, mnajua hasua, eh? Hasua mbili za mwanamume ndizo zinazosababisha yatoke yale manii. Afrukuhu bidhammi rai, alfarku huwa dalku walhaku, farku ni kusugua. Akisema laqad kuntu afrukuhu, Mama Aisha, nilikuwa nikiyasugua manii katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuqalu faraka thauba wa nahwahu hakkahu hatta yatafattata ma alika bihi. Asema faraka thauba na mfano wake, husema hakkahu, ameyasugua, hatta yatafattata ma alika bihi, mpaka ikaondoka ile na kutawanyika kile kilichoganda katika nguo. Farkan masdarun maanahu taakidu haqiqati shay'i, masdarun maanahu taakidu haqiqati shay'i wa nafyu almajaz, ni kuhakikisha uhalisia wa jambo na kukanusha majazi, kukanusha majazi yake, ni kuhakikisha jambo lenyewe limefanyika kadhaa. Kuntu afrukuhu farkan, kuhakikisha kwamba ni jambo lenyewe la kusugua lililofanyika. Qala an-Nahas ajma'a an-nahwiyuna ala annaka idha akadta al-fi'la bilmasdar lam yakun majaza. Maulama wa nahwu wamewafikiana kwamba wewe unapoakidisha, unapokokoteza fi'li kwa masdar, haitakuwa kuna majazi hapo. Ushafahamu? Unapoleta masdar ya fi'li hakuna majazi, ni uhalisia wa jambo limefanyika jambo lile. Unaposema dhahabtu ila dukani dhahaban, dhahaban ni masdar ya dhahabtu, sawa. Sasa hapo umehakikisha kwamba umekwenda mwenyewe, nimekwenda dukani dhahaban, kwenda kwenyewe nimekwenda. Hii ndio maana kwamba ajma an-nahwiyuna ala annaka idha akadta alfi'la bilmasdar lam yakun majazan. Hai hapo ni kinyume chake kwamba hukwenda wewe, alikwenda mtoto wako. Unaposema dhahabtu ila dukan fashtaraitu al-ashyaa kathira dhahaban, hii unahakikisha kwamba ni wewe mwenyewe uliokwenda, hukumtuma mtu. Umeelewa eh? Bidhufuri bidhammi dhai, bidhufri bidhammi dhai wa sukuni lfai, bidhufri maddatun qaraniya fi atrafi lasabi, kucha ndiyo mada qaraniya fi atrafi lasabi, zilizo katika ncha za vidole. Jamuhu adhfar wa adhafir. Dhufur ni moja, dhufr ni moja, jamii yake adhafir na adhafir, adhafir na adhafir. Athara alghusli, aliposema ila wa ana andhuru ila athari alghusli bifathi alhamza wa fathi althai wal athar baqiyatu shay, baqiyatu shay ndiyo athar, kitu kilichobakia. Yabisan, yabisa yaibasu yabsan, min babi taiba, taiba yataabu, jaffa ba'da rutubatihi, Ni kwamba yalikauka baada ya umajimaji yake, kitu kikakauka, ndiyo yabisa. Fahuwa yabisun wa yabisan halun min almaf'ul, yabisan halun min almaf'ul, hii ni hali ya maf'ul yabisan. Laqad kuntu ahukuhu yabisan, nilikuwa nikiyasugua hali ya kuwa ni makavu. Hii yabisan ni hali ya mama Aisha au ni hali ya maf'ul bihi ambayo ni manii? Ni halul maf'uli bihi. Umeelewa eh? Halun min almaf'ul ambayo ni manii, hali ya kuwa manii hayo ni makavu. Ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii. Awalan, anna sunnata an-nabii sallallahu alayhi wasallam hiya al-iktisaru ala farki al-manii in kana yabisan. Sunna ya Mtume sallam ni kufupisha kusugua manii yakiwa ni makavu. Manii yakiingia katika nguo halafu yakakauka, mtu hajajua kwamba ana manii katika nguo yake, sunna ni kuyasugua tu wa basi, anakwenda kuswali. Sababu gani? Manii si najisi, sawa eh? Manii si najisi. Ndio anna sunnata an-nabii sallallahu alaihi wasallam hiya al-iktisaru ala farki al-manii in kana yabisan wa ghasluhu in kana ratba. Na sunna ya Mtume ni kuyaosha yakiwa ni majimaji. Manii yakiwa ni majimaji yameingia katika nguo, sunna ni kuyaosha. Sunna sio lazima. Sunna ni kuyaosha. Yakikauka kabla hujayaosha, sunna ni kuyasugua tu wa basi, huenda kuswali na ni tahara na sala yako ni sahiha. Alfaidatu thania, taharatu manii ladamiyi, ni utahara wa manii ya mwanadamu. Manii ya mwanadamu ni tahara, si najisi, sababu ndiyo asli ya mtu. Asli ya mtu ni manii, si ndio? Asli ya mtu ni manii. Kwa hiyo manii ni tahara kwa sababu ndiyo asli ya mwanadamu. Taharatu manii ladamiyi, fa inna iktisara an-nabiyi sallallahu alaihi wasallam ala haqqihi duna ghaslihi dalilun ala taharatihi. Ile kufupisha Mtume sallam kuyasugua manii bila kuyaosha ni dalili ya utahara wa manii. Kama anna tarkahu almaniya fi thawbihi sallallahu alaihi wasallam hatta yaibasa, kama ilivyo kwamba kuacha Mtume sallam kuyawacha katika nguo yake mpaka yakakauka. Ma anna almarufa min hadihi almubadaratu bighasli najasati wa izalatiha, pamoja kwamba jambo linajulikana katika muongozo wa Mtume sallam ni kufanya haraka kuosha najisi na kuziondosha. Kama mahali pana najisi, haraka haraka Mtume alikuwa akiosha najisi ile na kuondosha najisi ile, lakini Mtume hakufanya hivi kwa manii. Dalilun ala taharatihi aidha, ni dalili ya utahara wa manii pia, sawa eh? Lakini yakitoka kwa mwanamume au mwanamke ni lazima kuoga eh? Lazima kuoga, yule mtu mwenyewe lazima aoge. Twaelezea kuyaosha manii katika nguo, sawa eh? Tuelezea, je, kuyaosha manii katika nguo ni lazima, ni najisi? Aa, sio najisi, lakini mtu kuoga baada ya manii kutoka ni lazima kuoga eh? Ghuslul janaba, sawa eh? Mwanamke mwanamume ni lazima kuoga yakitoka manii. Mtume anasema innamal ma'u minal ma. Faida ya tatu, istihbabu ghaslihi, sunna ya kuosha manii, sawaun kana ratban au yabisan, sawa yalikuwa ni majimaji au yamekauka, liajli kamali nadhafa, kwa ajili ya ukamilifu wa usafi. Si najisi lakini ni uchafu, si ndio? Kwa hiyo ukamilifu ni kuosha uchafu. Kama yughsalu almukhatu, kama anavyooshwa makamasi, wa nahwuhu min at-tahirat, katika vitu vya tahara. Rabian, alfaida arabia, adamu tawaqi mithli hadhihi alfadalat allati laysat binajisa, kutojilinda na mfano wa fadhalati hizi ambazo si najisi. Wajawazu baqaiha fil badani au thawbi, na kufaa kubakia kwake, kubakia kwa fadhalati hizi katika mwili au nguo au ghairihima, akhdhan min baqai lmaniyi fi thawbihi sallallahu alaihi wasallam. Hii imechukuliwa kutokana na kubakia manii katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata yaibasa, mpaka ikakauka au mpaka yakakauka manii yale.
Alfaida alkhamisa ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min at-taqalluli min alhayati ad-dunya wa mata'iha, ni alivyokuwa Mtume sallam, hali aliyokuwa nayo Mtume sallam ya kupunguza maisha ya dunia na starehe zake. Kwa nini? Idh anna thawba naumihi huwa thawbu salatihi wa khurujihi, kwa sababu nguo ya kulalia Mtume sallam ndiyo nguo ya kusalia yake na ndiyo nguo ya kutokea. Nguo hiyo hiyo Mtume amelalia na nguo hiyo hiyo akaenda kusalia. Mmenielewa? Kinyume cha sisi. Sisi tuna mtu mmoja ana kanzu 20 na nguo za kulalia 50. Kila siku abadilisha nguo ya kulalia. Neema, si ndio? Hatukatazwi, si kwamba tunakatazwa, lakini ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ametuneemesha. Tumeelewa? Lakini sasa wengine wana israfu sasa. Kila swala mtu anakuja na kanzu nyingine, kila swala na kofia nyingine. Hiyo sasa ni israfu hiyo. Hiyo ni israfu na kibir, haitakiwi. Lakini tunaruhusiwa kuvaa nguo nzuri. Mtume anasema kul washrab walbas watasaddaq fi ghairi sarafin wala makhyala. Kula unachotaka we, kila biriani, kila siku kula biriani mpaka jitubo lifike kule, kula tu, lakini bila kufanya israfu wala kibri. Kunywa unachotaka, kunywa vitu vizuri unavyotaka, lakini bila kufanya israfu na bila kufanya kibri. Vaa unavyotaka, lakini bila kufanya israfu na bila kibri. Umeelewa? Tunaruhusiwa Waislamu. Allah anasema qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyama. Waislamu wanaruhusiwa kuvaa nguo nzuri, kuwa na gari nzuri, nyumba nzuri, lakini linalokataliwa ni kibri na israfu. Hii ni haramu. Umeelewa? Israfu na kibri ni haramu, mtu anapata madhambi. Lakini kula vitu vizuri unavyotaka, vaa nguo nzuri unavyotaka, lakini usifanye israfu bila na kibri. Tayib, turudi katika hadithi, faida za hadithi hii. Kwa hiyo Mtume alikuwa na nguo moja, hiyo hiyo analalia, hiyo hiyo anakwenda kusalia, na ndio maana Mama Aisha akaona manii katika nguo yake, akayasugua, Mtume akaenda kuswali. Lazima tumshukuru Allah, eh? Lazima tumshukuru Allah kila siku. Tuna neema nyingi sana za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu wetu ni kumshukuru Allah kwa neema hizi. Mtu ana kanzu 10 wana. Mtu ana kanzu 10, suruali za ndani 20, 50, si ndio? Tunatakiwa tumshukuru Allah, ni wajibu kumshukuru Allah sisi. Hatuna kitu kingine, hatuna haki ya kutomshukuru Allah kila tulivyo. Kila mtu alivyo maskini hapa, lakini hana kanzu moja hapa, si ndio? Kila tulivyo maskini hapa, lakini hakuna mtu ana kanzu moja hapa. Kila mtu ana 7, 5, 20. Lazima tumshukuru Allah. Anasema wadhalika kulluhu irshadan lilumma biadami almughalati fiha warraghbati fima inda Allahi ta'ala min jazili thawabihi wa ataihi. Kwa nini Mtume anatumia kanzu moja? Kwa nini? Asema hilo kwa ajili ya kuelekeza ummati wake biadami almughalati fiha, kwa kutopetuka mpaka katika maswala hayo na kupenda yaliyo kwa Allah. Watu wapende vilivyo kwa Allah, min jazili thawabihi wa ataihi, wingi wa thawabu zake na vipaji vyake Allah. Peponi kuna starehe zaidi ya duniani. Kwa mtu anatakiwa atangulize akhira kuliko dunia. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Faida ya sita, khidmatul mar'a zawjaha wa qiyamuha bi khidmati baitihi wal qiyamu bima yajibu lahu hasba ma jarat bihi al'ada fa inna hadha min al'ishrati alhasana lizawj. Huduma za mwanamke kwa mume wake, khidmatul mar'ati zawjaha, huduma za mwanamke kumhudumia mume wake, wa qiyamuha bi khidmati baitiha, mwanamke asimamie huduma za nyumba yake. Hadithi inatuelezesha hivyo, eh? Mama Aisha alivyomhudumia mume wake Mtume SAW sallam, Khidmatul mar'ati zawjaha, huduma za mwanamke kumhudumia mume wake na kusimamia huduma za nyumba yake. Walqiyamu bima yajibu lahu, kutekeleza yale ambayo ni lazima kwake kwa mume. Hasba ma jarat bihi alada, kwa kiasi cha ada ya watu ilivyo. Fa inna hadha min al-ishrati alhasana lizawji, hii ni katika kukaa vizuri na mume yule mke. Hii ni katika mke kukaa vizuri na mume wake. Mume anatakiwa ampatilize mume wake, aangalie nguo yake, unatoka uko sawa, uko sawa sawa, eh? Hatoka. Mama Aisha alivyokuwa akimwangalia Mtume, si ndio? Nguo hii kidogo hapo ina mania hapa, anaifugua, anaisugua, hayatoka. Mke anatakiwa hivyo kwa mume wake, ampatilize mume wake, amwangalie mume wake. Lakini ni wachache sasa hivi wake hao, eh? Ni wachache sana wake hao walio na huduma nzuri kwa mume, walio na matengamano mazuri na mume ni wachache katika wanawake. Umeelewa? Na hii yote ni kutokana na wanawake wengi kutosoma dini kisawa sawa. Utamkuta mke anasema mimi sio kazi yangu kupika, sio kazi yangu. Mbona wazungu kule siku moja anapika mume, siku moja mke? Kwani sisi ni wazungu sisi? Sisi ni Waislamu. Mke anatakiwa ampikie mumewe, amfulie mumewe, amtandikie mume wake. Hivi ndio inavyotakiwa huduma hizo. Sijifanye kwamba ni wazungu, kila siku mtu apike mwenyewe, fua mwenyewe nguo zako. Hapana. Sawa eh? Alfaida sabia anna alkhuruja ala nnasi ma'a wujudi athari alumuri aladiya min alakli washurbi waljimai la yu'tabaru ikhlalan bifadilati khislati alhaya. Anasema faida ya saba ni kwamba kutoka mtu kwa watu, mtu anapotoka kwa watu pamoja na kupatikana alama za mambo ya kikawaida, min alakli, kula, washurbi, na kunywa, waljimai, mtu anatoka na huku nguo yake ina alama ya kula, kanzu ina mchuzi mchuzi, umenielewa? Kutoka mtu kanzu yake ina athari ya manii, asema hii haizingatii kwamba ni kuharibu mambo ya kimaisha, mambo ya haya, kwamba mtu huyu hana haya huyu. Hapana. Mmenielewa? Mmeelewa vizuri eh? Mtu akitoka nyumbani anakuja msikitini, kanzu yake imeingia kidogo, kuna manii hapa. Sasa watu wasimseme kwamba bwana leo alishughulika huko nyumbani. Ni mambo ya kawaida haya, si ndio? Ni mambo ya kawaida na si najisi ile. Sio watu kusema yule bwana yule akija mpaka mchuzi uwe kwenye atuonyesha kwamba amekula biriani huko. Ni mambo ya kawaida. Naam. Alfaida thamina anna almar'ata as-saliha almutahabbiba ila zawjiha la ta'nafu wala tatarafau an mithli hadhihi al-a'mal. Mwanamke mwema, mwanamke mwenye mapenzi na mke wake hachukii wala hajifanyi mkubwa na mfano wa vitendo hivi. Vitendo gani? Min izalati al-awsakh, kuondosha uchafu kwa mume wake, walfadhalat, na zile fadhalat, min thawbin, katika nguo, au badani zaujiha, au mwili wa mume wake. Lima taallamahu min idhami qadri haqqi zawjiha alaiha, kwa sababu yaliyoyasoma katika ukubwa wa kiasi cha haki za mume wake juu yake. Mume ana haki kubwa kwa mke, mume ana haki kubwa kwa mke kuliko yeye mke. Kila mtu ana haki zake, si ndio? Mke ana haki zake, mume anatakiwa azitekeleze haki za mke, na mume ana haki zake, mke anawajibika kumtekelezea mume, na haki za mume ni kubwa kuliko haki za mke. Mnaelewa? Haki za mume ni kubwa kuliko haki za mke. Kwa hiyo kukaa na mke, kukaa na mume vizuri, na mke mwema ni yule anayemwangalia mume wake na kumsafisha vitu kama hivi. Amemwona kitu cha uchafu, anakwenda kumsafisha kitu hiki, anakwenda kumsafisha, atoke mume hali ya kuwa safi. Ndio inavyotakikana kwa mke. Tunatakiwa tuwafundishe wake zetu, tuwafundishe mambo haya wake zetu kama hawajui. Lakini wake wengi hawajui mambo haya. Tumeelewa eh? Wake wengi hawajui mambo haya, wanajiangalia wenyewe tu, lakini kuangalia waume zao katika masuala haya hawana wengi. Kwa ndio Sheikh anasema mke mwema, mke mwenye mapenzi na mke wake, la ta'nafu, hachukii, Wala tatarafa, wala hajifanyi mkubwa na mfano wa vitendo hivi vya kumuondoshea mume wake uchafu na fadhalati hizi katika nguo au mwili wa mume wake, kwa sababu amejifundisha haki zake kubwa. Haki za mume ni kubwa kuliko mke wake. Sawa eh? Madha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walirijali alayhinna daraja, si ndio? Wanaume wana daraja kubwa kuliko wanawake, pamoja na kwamba kila mmoja ana haki zake, lakini wanaume wana daraja kubwa kuliko wanawake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Lau ningeweza mimi, ningekuwa naweza kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, kwa sababu ya haki kubwa za mume kuliko mke. Lakini kusujudu ni jambo, ni ibada, anasujudiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna kumsujudia yote katika kiumbe, ni Allah peke yake. Ndio Mtume anasema lau ningeweza kumwamrisha yoyote amsujudie mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, kwa sababu haki za mwanamume ni kubwa kuliko haki za mwanamke. Alfaida tasia, qala Ibn al-Mulaqqin fi sharh al-Umda, istadalla jama'atun bihadha alhadith, hadithi Aisha, ala taharati rutubati farji almar'a wa huwa al-asahhu indana ash-Shafi'iyya. Anasema Ibn al-Mulaqqin katika sharh al-Umda, wametoa dalili kundi la maulama kwa hadithi hii, hadithi ya mama Aisha, utahara wa umajimaji wa tupu ya mwanamke. Utahara wa umajimaji wa tupu ya mwanamke, ule umajimaji wa tupu ya mwanamke ni tahara, si najisi. Umajimaji sio ile manie, sio ile ndani ya farji. Umajimaji ni tofauti na ile madhi. Almadhi najis, almadhi inajulikana madhi, yale maji yanayotoka wakati wa kutamani, mwanamume akimtamani mwanamke au mwanamke akimtamani mwanamume, yanatoka maji ambayo ni laini meupe, yale yanaitwa madhi, yale ni najisi. Sasa umajimaji huu si hii madhi. Kwa umajimaji wa tupu wa mwanamke ni tahara, wa huwa al-asahu indana ash-Shafi'iyya. Waqala fi al-Mughni fi rutubati farji al-mar'a riwayatani. Mughni, sahibu al-Mughni Ibn Qudama anasema katika umajimaji wa tupu ya mwanamke kuna riwaya mbili. Ihdahuma najasatuhu, kwamba ule umajimaji ni najisi, liannahu balalun fil farji, kwa sababu ni umajimaji ulio katika tupu, la yukhlaqu minha alwalad, haumbwi kutokana na umajimaji huo mtoto. Lidha ashbaha almadhya, kwa hiyo umajimaji huu unafanana na yale madhi yale ya kutamani, kwa itakuwa ni najisi. Hiyo ni riwaya moja. Athani ya riwaya nyingine, taharatuhu, utahara wa umajimaji ule wa tupu ya mwanamke, liannana lau hakamna binajasatihi la hakamna binajasati maniyiha. Asema lau tutahukumu unajisi wa majimaji haya, pia tutahukumu unajisi wa manii yake. Wakati manii tumesema ni tahara, kwa tukihukumu umajimaji wa tupu wa mwanamke kwamba ni najisi, pia manii yake yatakuwa ni najisi, na sivyo. Waqala fil insaf wa fi rutubati farji almar'a riwayatani, katika umajimaji wa tupu ya mwanamke kuna riwaya mbili. Ihdahuma tahir, riwaya moja ni kwamba umajimaji ule ni tahara, wa hadha huwa sahihu min almadhhab, na hii ndiyo kauli sahihi katika madhehebu kwamba umajimaji wa tupu ya mwanamke ni tahara, sio najisi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.